Kimbunga Milton kimeipiga pwani ya Ghuba ya Florida nchini Marekani na kusababisha dhoruba kubwa huku msongamano mkubwa wa magari ukishuhudiwa sambamba na uhaba wa mafuta. Maofisa wameamuru zaidi ya watu milioni 1 kukimbia na kuondoka kabla hakijaikumba eneo la Tampa Bay. Kimbunga Milton ni dhoruba ya aina ya tano yenye upepo mkali wa zaidi ya kilomita 260 kwa saa. Milton ambacho kiliibuka tangu Jumatatu na kuwa moja ya vimbunga vikali katika bahari ya Atlantiki ambavyo havijawahi kushuhudiwa, kinatarajiwa kuingia na kuharibu sehemu kubwa ya pwani ya magharibi mwa Florida yenye watu wengi zaidi, ambayo inakabiliwa na madhara makubwa ya kimbunga Helene chini ya wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, zaidi ya nyumba na biashara milioni 2.6 hazina umeme kote Florida kulingana na data ya hivi punde. Pia maeneo mengi yameathirika. Takriban wateja 70,000 hawana umeme huko North Carolina na wengine 37,000 huko Georgia. Kimbunga Milton ambacho tayari kimetua Florida kinatarajiwa kuwa kikali na cha hatari zaidi, kikiwa kimepandishwa kiwango hadi daraja la 3. Bado mpaka sasa mamlaka hazijaeleza madhara yaliyosababishwa na kimbunga hicho, huku watu kadhaa ambao idadi yao haijafahamika wakihofiwa kufariki dunia kutokana na kimbunga hicho. Hizi ni update za Tanzania Web.